Na kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man mata wataraka malan faliwarathatihi. Amepokea Imamu al-Hakim. Mtume anasema man mata, atakaye kufa, wataraka malan, akaacha mali, faliwarathatihi, ile mali ni ya warithi wake. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
La ilaha illa Allah sallallahu alaihi.
Amma al-ijma'u, ijma'i ya wanachuoni imefungamana juu ya kushariishwa jambo linalohusu mirathi.
Sheikh
Waislamu wote wamekubaliana mirathi ni jambo liko na ni jambo la Kiislamu.
samani Sheikh kidogo.
Naam.
Nikuingilie kidogo.
Kidogo.
Sawa.
Naam.
Tunapokwenda na watu kidogo, naomba ijma'i waijue wengine.
Sawa.
Ijma'i ni kitu gani?
Ijma'i al-umma ni mapatano, ni makubaliano ya wanachuoni wa ummati Muhammad. Likihukumiwa jambo la Kiislamu halafu ikafika hadi hakuna mpingaji wa jambo hilo, huhesabiwa ni mapatano ya wanachuoni wote, na ijma'i umma ni hoja. Hayo mapatano ni hoja, hafai mtu kupinga ijma'i umma Anafanya makosa.
Kwa kielimu chake.
Mtume Muhammad amesema la tajtamiu ummati ala dhalala, hawatokubaliana kitu umma wangu kikawa ni upotevu.
Yaani mtu akisimama akasema wale si mashekhe tukaamie.
Tutamwambia naye si mjinga tu. Na tutamwambia wale ni mashekhe na wewe mjinga.
Maneno, kwa sababu Sheikh Athman hayo maneno yapo ya kutukana wanachuoni. Ndio maana tunazungumza kabisa kwa wafahamu heshima ya ijmaa. Endelea Sheikh.
Luhumul ulamai masmuma.